Kwanza sijafurahishwa kabisa na hali niliyoikuta hapa, na nasema sijafurahishwa kwa sababu hii ni sehemu ambayo inauzwa chakula na kinakwenda moja kwa moja kwa walaji. Nakumbuka wiki iliyopita mlizindua swala la ufanyaji wa usafi na kusisitiza kujiepusha na magonjwa yanayoambukiza kutokana na uchafu. Sasa nyie wenyewe mmefanya hivyo. Wamejitahidi, wanafanya usafi, wanakuja kuweka sehemu ambayo inahusika, alafu hakuna mtu wa kuondoa hizo takataka. Kwa hiyo ni kama vile hakuna kinachofanyika. Yaani tunawajibisha wananchi kufanya usafi alafu sisi wenyewe hatuzoi vile inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo jambo nililoliona hapa halinifurahishi hata kidogo. Hii ni hali mbaya, na kwa maana hiyo hapa ni kama tunajiandaa kupata magonjwa ya kuambukiza kama vile kipindupindu na magonjwa mengine. Mkurugenzi, masaa 24 kuanzia sasa hivi hizi takataka zote ziwe zimeshaondoka, na sio kwa soko hili la matunda tu, na kwa masoko mengine huko sijapita nikaona kuna hali gani. Hii ndio nyumba yenu mnayoiongoza, ndio nyumba yenu mnayoisimamia kila siku. Haikupaswa kuwa namna hii. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 hakikisha hizi takataka zote kwenye soko la matunda zimeondoka na zimepelekwa sehemu inayohusika, lakini na hayo maeneo mengine, kwa maana ya masoko yote na maeneo yote yanayozalisha takataka, hakikisha ndani ya hayo masaa 24 kila mahali iko namna unayofanya ya kuondoa takataka. Hatuwezi kuendelea kuvumilia hali kama hii. Na hapa nilikuja mara ya mwisho, sikumbuki ilikuwa mwezi wa ngapi, tukakutana na takataka za hivi hivi, nikatoa muda mkazoa. Sasa sio kila wakati lazima mimi nije hapa ndio takataka zizolewe. Ni wajibu wenu wa kila siku kuhakikisha takataka hazipo na zinaondolewa kikamilifu. Sitataka kurudia tena kuzungumzia swala la takataka, sitahitaji. Ninachotaka takataka ziondolewe kila wakati bila kusubiri kuja kusukumwa. Tafadhali sana, msisubiri mpaka mkuu wa mkoa nije ndio niseme zoa taka mzoe. Hiyo ni kazi yenu ya kila siku. Basi ningekuta hata takataka za leo tu au za jana. Lakini takataka hapa wanasema wiki ya pili takataka hazijazolewa. Na hili ni soko la matunda, mboga zinakaa hapo ambazo ni moja kwa moja mtu akitoka hapa anaenda kuchemsha dakika 5 anakula, matunda anaenda tu kuosha, na kama ni mtoto labda hata kumbuka kuosha. Tunatengeneza magonjwa na hatuhitaji magonjwa yatufikie hapa kwa sababu tu ya uzembe wa kutokuzoa takataka. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 hizi takataka ziwe zimekwisha. Mtakodisha magari, mtachukua pikapu zenu zote zije zizoe, sijui mtamchukua nani na nani, mimi hiyo sijui. Ninachotaka kuona masaa 24 hizi takataka hapa hazipo, soko kuu hazipo, soko la Mpanda hoteli hazipo, na masoko mengine na maeneo yote mnakokusanya takataka.